Mamlakani. Mtazamaji, uhasama kati ya wabunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi na kamishna wa kaunti ya Kajiado Harsama Kello unazidi kuonekana baada ya Memusi kumkemea Kello kwa madai ya unyakuzi wa ardhi. Matamshi yake Memusi yamejiri baada ya baadhi ya viongozi kumsuta Memusi kuwa madai ya matamshi ya chuki. Memusi ametoa madai zaidi kwamba kamishna wa kaunti hiyo Bwana Kello amekuwa akiwatishia machifu kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Machifu wapatao 50 wamejitokeza kumtetea kamishna wa kaunti na kumtaka Memusi kukoma siasa chafu.
Commissioner is not just acting on his own behalf. He's being sent by some powerful quarters. But I want to tell Kenyans that there is no one above the law. Yes. We've seen a lot of assassinations in this country that go unresolved. You know, my friends, fellow Kenyans, each one of us will die one day. Yeah? Each one of us will die one day. So if I die because of fighting for my people, there's no problem. What I'm telling the county commissioner, and I repeat here today, for those recording for him, please do a good job. What I'm telling the county commissioner is the land you've been given in Kajiado County, given, you've not bought, you've been given by corrupt land officials. Osilali, for example, title number 491, you must return it.
Tumefahamishwa kwamba Mheshimiwa Memusi ameagiza supporters wao wafanye maandamano mnamo Jumatano. Kama viongozi wa Kajiado tunasema watu wa Kajiado wasisikize maneno hayo. Upande huu wa taifa la Kenya umekuwa mahali pa kukimbiliwa kama mahali pa amani. Hatuwezi kubali maandamano ya kusitisha amani iliyo katika kaunti hii na kuharibu biashara ya wanaofanya biashara zao.
Hiyo mpango ya Mheshimiwa Memusi kusema anakuwa threatened na county.